Nimekwambia unifungulie, lakini kijana ulivyokuwa mjeuri umekataa kuweza kunifungulia. Na nimekwambia unifungulie kwa sababu mimi najua kabisa watoto wangu hiyo pesa ni pesa kidogo sana. Ni watu ambao wana mabao huku mjini, ni watu ambao wanafanya kazi kwa wazungu. Wazungu unawajua wewe, lakini watoto wangu wameweza kufanya kazi kwa wazungu, kitendo ambacho mimi baba yao sikuwahi kufanikiwa kuweza kufanya hivyo. Nilipokuwa nawaambia kwamba mweze kunifungua watoto wangu watalipa, nilikuwa sitanii, walikuwa wako huko miangaikoni, na ndio maana walikuwa wapokei simu.
Hawa watoto wako kama kweli wangekuwa na pesa, mbona hawakukutumia wakati ulikuwa umepanga kuja mjini? Walikuwa nafikiri unaletwa na nini? Unabebwa kwenye ungo ama unabebwa kwenye ndoo ya maji? Sikiliza nikwambie mzee, usije ukaleta ujinga hapa tena nikakurabua makofi mpaka vile ukachanganyikiwa, kwa sababu mimi sijui habari za mzee ama kijana ama mtoto. Umeletwa hapa kwa kosa la kuweza kukimbia na nauli ya watu. Unaanza kuniambia watoto wako wanafanya kazi kwa wazungu. Unawajua wazungu wewe? Kazi gani hizo?
Najua tatizo la nyinyi vijana sasa hivi ni madharau. Madharau ndio kitu pekee ambacho mnachomiliki. Mimi na mvi zangu naniona kama naweza kudanganya. Sasa ngoja nikwambie, wako njiani. Tena nitawatolea na pesa ya nyongeza ili kuwaonyesha kwamba mimi hiyo pesa sikukosa. Basi tu ile pochi ya pesa nilisahau nyumbani, na ndio maana nilishindwa kuweza kulipa. Umenisikia vizuri? Sio kwamba sikuwa na pesa.
Yaani nyinyi wazee wengine jamani, mnakuwa kama vile mmevuta bangi sijui. Yaani mnatoka majumbani kwenu sijui akili mnakuwa mnaziacha wapi. Sijui mnaziacha kwenye magodoro ambayo mnakuwa mmelalia, ama ni bangi ambazo mmevutishwa mkiwa watoto. Yaani unataka kunifanya mimi kama mtoto, sasa unaanza kunichezesha cheusi chekundu. Mzee, tena ukae kwa kutulia huko. Na hiyo pesa isipokuja hapa, utakaa huku gerezani na nitakupeleka kulima mchicha mpaka huo mkongo uweze kukaa vizuri. Usilete mambo ya ujinga ujinga hapa.
Mama, huyu mzee anapenda kututia aibu jamani. Mzee anapenda kututia aibu kama kitu gani? Kwani mzee kitu gani kimemleta? Eh? Sisi tulimwambia akae nyumbani, tukiwa na pesa yoyote tutamtumia. Sasa angalia, kapelekwa mahakamani. Sijui mahakamani, sijui magereza kwenda kufungwa. Mzee nauli anatokaje kijijini huko, hana nauli, hana chochote jamani, anakuja mjini. Eh? Hii yote tu anakuja kufuata mama. Au mama umemwambia kwamba sisi tuna mapesa mengi, sasa aje aanze kufanya usumbufu. Mama, mimi nimekuleta wewe kisirisiri. Hivi Moana, unafikiri mimi ningeweza kumwambia baba yako chochote? Ameshaamua kwamba yeye anakuja mjini. Unafikiri kuna mtu yoyote ambaye anaweza kumzuia? Unamjua baba yako vizuri. Akishafanya maamuzi yake ya kwamba anakuja mjini, ni amekuja mjini. Na mimi ninavyojua, amezoea kuiba vipesa vyangu nikiuza. Lakini leo hii alikuta hakuna pesa. Na ndio maana alisafiri akiwa hana pesa. Yule ni baba yako. Awe mlevi, awe nini, lakini bado ni baba yako. Hebu twende ukamtoe huko gerezani. Ah, lakini mama, tunaweza tukamwacha huko. Wewe unaona nini mama? Huyu atakuja kutuharibia jamani kwa tajiri. Tajiri aanze kununa, tajiri aanze kumnyanyasa kaka Nestori. Eh? Mambo yalikuwa yameshaanza kujipa, mambo yameanza kunyooka mama yangu. Mbona nyinyi mkiona mambo yananyoka ndo mnakuja jamani kuja kutuharibia? Yaani kama kukuleta mjini limekuwa wazo baya jamani. Eh? Mama yangu. Huyu mzee yani, yeye mimi ninavyomjua mzee, nakwambia tena anakuja kunyea kambi. Baba ninavyomjua yani na kile kidomo chake nakwambia tena kaja, kabeba na kibegi chake cha ngozi, basi balaa tupu. Moana, kama unataka kupata laana ni kumwacha baba yako huko gerezani. Eh? Unajua kabisa anajua kwamba nyinyi mnawakimbia. Na atajua kwamba mimi nilikuja huku mjini kwa mipango mingine. Hebu twende ukamtoe baba yako. Na umpigie huyo kaka yako, umwambie baba yako yuko hapa. Usizani kama anaweza kuharibu kitu chochote. Eh? Kuwa na amani. Sisi sote tuko hapa kwa sasa hivi. Na kama mkiona kwamba mambo yanavurugika, mimi nitamchukua na tutarudi sote nyumbani. Nestor mpenzi wangu, unaonaje ukamkaribisha mama? Mkaribishe aje aone mahali unapokaa. Mimi sijakumzuia kuweza kumkaribisha mama yako. Najua ni kwa kiasi gani unampenda mama yako. Na ni vizuri atakuwa na amani akiona nyumba unayokaa, akiona maisha unayoishi, atakuwa na amani hata akiondoka, atajua mtoto wake yuko sehemu salama. Lakini unajua tatizo, mama yako atakuwa na wasiwasi kwa sababu hajajua sehemu unayokaa. Ajue mimi ni sio mtu mbaya. Nitamwandalia chakula kizuri.
Nashukuru sana mpenzi. Nashukuru kupita maelezo. Unajua kitu ambacho mimi nisichokitaka ni mamangu kuja kusumbua hapa. Pati.
Tayari umeshanipa msaada wa kutosha na bado unaendelea kunisaidia. Sasa mamangu atakapokuja hapa na kuanza kuvuruga mambo, kwa kweli sitopendezwa. Ni kweli nataka mamangu aje hata apumzike, aenjoy maisha hapa mjini, lakini pia sitaki pia aje kusumbue, kwa sababu wewe ni mwanamke bora kwangu.
Kwa nini unasema aje anisumbue? Sidhani kama mama yako anaweza kunisumbua mpenzi. Nimemwona mama yako ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mtu ambaye anaonekana anapenda watu kama alivyokuwa dada yako. Wewe mkaribishe nyumbani, mimi niko tayari kuweza kumpokea, na wala usijali kuhusiana na mimi. Mimi ni mkarimu sana na wala sitoweza kumvunjia heshima. Umenisikia? Wala yani, uwe na amani. Nataka ujisikie kama mimi ninavyojisikia kwamba hapa ni nyumbani kwetu sote.
Nimekuelewa mpenzi wangu, lakini naomba unipatie muda, nipatie muda wa kuweza kufikiria na nitakupatia majibu. Nashukuru kwa ukarimu wako. Yaani katika watu ambao wamepata mwanamke, mimi nimepata mwanamke, mwanamke ambaye umenipatia kila kitu na pia unanijali, na licha kunijali mimi, unajali pia familia yangu. Kwa hiyo hilo ni jambo jema sana kwangu. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba Nestor nitakuwa na furaha niliyokuwa nayo sasa, lakini nataka utambue kwamba nina furaha.
Nafurahi kweli kusikia hivyo. Furaha yako furaha yangu pia, Nestor. Ana, naomba usinifiche kitu chochote. Mimi namjua mamangu vizuri. Vipi, alikupokeaje? Kwa sababu sikutaka kukuuliza maswali hayo katika simu, labda angeweza kunisikia. Unajua mama yangu mimi pia ana masnichi wengi sana kule nyumbani. Wale wafanyakazi wetu wakisikia chochote ama wakitambua chochote wanakuja kumwambia mama. Ndio maana nimeamua kukutafuta. Hebu niambie, vipi, unafanya kazi kwa amani pale ofisini? Ameanza kukufunza vizuri?
Kiukweli rafiki yangu, mwanzoni niliogopa. Mama yako ni mkali, yaani ni mkali kupita maelezo, lakini nilitambua kwa nini anakuwa mkali. Anahofia labda tutaharibu kazi. Wameanza kunifundisha na ninajitahidi sana Fina kuweza kushika kila kitu, kwa sababu ninaogopa kesho na kesho kutwa kukuangusha. Umejitoa sana kwa sababu yangu. Hebu angalia wewe, umemaliza chuo, ulitakiwa uwepo katika hiyo nafasi ambayo mimi niko, lakini umenipatia mimi.
Ni kweli Ana, mama yangu ni mkali sana, na wakati mwingine mimi na mama yangu hata sio marafiki, kwa sababu hajaniweka karibu kama rafiki yake. Mimi na dadii ndo marafiki wakubwa kabisa. Unajua, mimi hata nikiwa nataka kitu, huwezi amini, hata kiwe kitu gani, badala ya kumwambia mami, nitaenda kumwambia dadii, kwa sababu mama yangu kila wakati anapata hasira, kila wakati anakasirika. Sijui tatizo lake ni nini. Yaani hatuwezi kukaa chini na kuzungumza kama mtu na mtoto wake.
Yawezekana labda kazi anazozifanya ndizo zinazompelekea hivyo, lakini mimi naamini kabisa mama yako anakupenda. Fina, usijisikie kama vile ni mtu ambaye labda kuna kitu umekosea. Hapana, mimi nadhani tu ni nature ya mamako ndivyo ilivyo. Inabidi umchukulie vile alivyo, kama mimi ninavyomchukulia. Naamini ipo siku moja atakuja kuni appreciate pale ofisini na atatambua kwamba mimi ni mfanyakazi bora na sio bora mfanyakazi.
Acha kumtetea Ana. Mimi mama yangu namjua. Kazi gani? Angekuwa kufanya hivyo angekuwa mzee wangu. Hebu tuyaache, hayo ni mambo ya familia yangu. Lakini ninataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona kama unalemewa, usivumilie. Kazi zipo nyingi. Wewe ni the best of the best, na kila watu ama kila mtu anakufahamu hivyo. Shuleni umefanya vizuri, hupaswi kuteseka. Uliteseka chuoni na sio mtaani. Watu mlitoka na mkaenda kuolewa, na leo hii umekaa hapo, yani kama vile mtu ambaye alitoka huko akaondoka. Si nilisikia wewe tayari umeshamia kwa ule mwanaume, kumbe mambo yamekushinda. Unapowaona watu wako kwenye ndoa zao, tambua kwamba kuna vitu ambavyo walivifanya na wakakubali kuweza kuvisahau, ndiyo maana wakakaa kwenye hizo ndoa. Nye mnaenda kama mnaenda kanisani, kwamba mnaenda na kurudi. Kwani huu mtaa una shida gani jamani? Kwani kuolewa tuliolewa mtaa mzima ama niliolewa peke yangu? Na mimi si ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwamba nataka kuolewa ama la? Jamani, Hapa kwenye huu mtaa kila mmoja msemaji mkuu. Nyie kuolewa mnaona kama ni jambo la maana eh? Eti nikuulize we mama, yaani unatoka huko ulikotoka unakuja unanishikia na kiuno kabisa, yaani we ni nani? Unaniambia nini wewe ha? Jamani, huna adabu, na ndio maana hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuoa akakuweke wapi. Watu wote tunajua wewe ni kivuruge hapa mtaani kwenyewe unatukana watu vile unavyotaka. Mama yako ni kazi ya kupekecha mdomo na kusema watoto wa watu. Anaamka asubuhi ni peke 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 peke. Hebu angalia huyo mtoto wa kaka yake aliyemnyanyasa. Sasa hivi bado kidogo tunapiga vigelegele vya maana, sio hivi vya kwako vya kujificha kwenye msitu. Hebu mama, nitoke hapa kabla sijakukosea hiyo adabu. Hujanipeleka shule kujifunza adabu, tafadhali. Yaani badala ya kukaa na kumfundisha mtoto wako tabia njema, mama una roho mbaya. Mtaa mzima unakujua na bado hatukusemi. Unakuja kukaa hapa na kuniambia upuuzi gani? Ni mataptap gani unanielezea? Hebu mama ondoka. Kama mvi zako zimeshindwa kukuota vizuri kwa amani, sije ukanitafutia mimi mvi zikuote mpaka uchanganyikiwe. Maisha yangu yatakuchanganya. Na kama unamwona huyo mamake ana kwamba amefanikiwa sana, mpeleke binti yako ni chuo cha mafunzo akajifunze.
Da, yule si shemeji? Lo, yaani kumbe majidai yote ndo mwanamke aliyekuwa anatembea naye, rafiki wa dada Rashida. Rashida akakaa akang'ang'ania urafiki usiokuwa na maana. Hebu angalia nani ambaye anamsaliti sasa hivi, rafiki yake na kipenzi chake cha moyo. Oh. Dada Rashida anamwonea sana huruma. Ngoja nirudi kule ndani niangalie movie itakavyokwenda, kwa sababu mtoto akililia wembe tunampa umkate. Sasa Rashida ameutafuta wembe mwenyewe, wacha umkate.
Yaani unajua vile ukinishika hivyo na kunipiga mabusu, namna ambavyo napata tetemesho, natetemeka mwili mzima, nachanganyikiwa, na wakati mwingine najiuliza, ulikuwa wapi Hidaya? Ulikuwa wapi mama? Penzi unalonipatia kwa kweli ni penzi zuri, ni penzi ambalo hakuna mwanamke yoyote ambaye amewahi kunipatia. Hata huyo Rashida ananipa vumbi la penzi na sio penzi halisi.
Sasa unamtaja Rashida wa nini jamani? Rashida atawezaje kukuhudumia mapenzi? Ye mwenyewe ameachika kwa sababu gani? Hajui mapenzi. Hivyo unaweza kuachika tu kwa kukosa mtoto. Alishindwa kumdanganya danganya yule mwanaume wakati anajua tatizo ni yeye. Yaani anataka kuja kuletea ugumba sasa. Daudi, tuko watu wenye vizazi vya karibu, tuko watu ambao tunaweza kukuzalia. Daudi, ukahangaike na yule mwanamke ambaye ameachika katika ndoa yake.
Unajua, wakati nilipokutana na Rashida kwa mara ya kwanza, nilifikiri kwamba labda mume wake alikuwa anamsingizia, lakini nilichogundua na vitabia vya ovyo ovyo, na ndiyo maana akaweza kuachika. Unafikiri mwanaume mwenye akili timamu anaweza kumwacha mke wake wa ndoa na kwenda kubaka mfanyakazi? Hapana, kuna kitu alikiona kwa yule mfanyakazi, na ndiyo maana akaendea kwa huyo mfanyakazi. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, Hidaya, mimi nakupenda wewe, hujawahi kuwa na ndoa kama mwenzako.
Tena Lazizi, shukuru Mungu, Mungu alinileta kukuokoa mapema, kwa sababu huyo Rashida hafai, hafai msikitini, hafai kanisani, hawezi kukusaidia kitu chochote kile, mpenzi wangu, hawezi kukupatia mapenzi ambayo mimi ninayokupatia. Unajua Rashida anakuja kwako kwa ajili ya kuponyeka tu maumivu ambayo ametoka nayo huko. Alikuwa anataka tu kumlipizia Pita kisasi basi, lakini mimi nakupenda kwa dhati, nakupenda kwa moyo wote, siwezi kukuumiza.
Mimi nakuamini na ninasubiri siku ambayo utakayosema kwamba sasa unahamia pale nyumbani kwako. Nitafurahi sana, zaidi ya sana, kwa sababu huyo Rashida sitotaka tena kumwona katika maisha yangu.
Wala usijali mpenzi, ni hivi karibuni tu nitakuja kuhamia. Daktari, nilitoka na kumwacha mamangu katika hiki kitanda, lakini niliporejea asubuhi nimeweka vifaa vyangu pale nilivyokuja navyo. Nimezunguka kote na sijafanikiwa kumwona mama yangu. Mmempeleka wapi yule mwanamke alikuwa amelala katika hicho kitanda hapo? Ni wodi gani ambayo mmemhamishia? Kwa sababu kwa kweli daktari, nimeshazunguka kiasi kwamba Hadi miguu inaniuma, inataka kuingia ndani. Eti daktari.
Kuna ndugu yoyote ambaye ni mtu mzima ambaye tunaweza kukaa na kuzungumza naye, alafu wewe ukaenda nyumbani ukasubiria taarifa nyumbani? Unaweza kunipatia namba ya mtu mzima? Hakuna kitu chochote, lakini kuna mambo ambayo tunataka tuzungumze naye ambayo ni mambo ya muhimu sana. Wewe bado ni mdogo, Wewe utarudi nyumbani binti yangu, nitakupatia nauli ili uweze kurudi nyumbani, lakini utaenda na kumwambia mtu mkubwa aweze kuja hospitali.
Daktari, sikiza nikwambie, kama kuna kitu chochote cha kufanya kwa mama yangu, naomba niambie mimi. Mimi ni Kidawa binti yake ambaye nilikuwa naishi naye. Ndio nina dada yangu, lakini yeye na mama yangu hawako vizuri, na kila wakati akija huku anamfanya mama yangu anazidi kuzidiwa. Kwa hiyo tumeamua mimi ndo nitakuwa namhudumia mama kwa ukaribu zaidi. Daktari, niambie mama yangu yuko wapi na ni nini kinachoendelea katika hiyo hospitali? Mbona simuoni?
Ah, mwanangu, haya mambo kwa wakati mwingine ni mazito, na mahali pa kuanzia kuweza kukueleza kwa kweli ni pagumu, lakini inahitaji uwe na moyo mgumu na wa kijasiri kuweza kupokea jambo hili. Binti yangu, kiukweli mama yako ilipofika saa 11 alfajiri, hali ilikuwa mbaya sana. Tulijitahidi lakini pole. Nakuelewa binti yangu, uchungu uliokuwa nao, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Itakupasa uende nyumbani ukawapatie taarifa ndugu zako, ili muweze kufanya taratibu za mazishi. Pole sana, ni umri mdogo ambao uko nao, lakini tayari umeshakutana na mambo mazito. Pole pole sana binti yangu.
Daktari, mama yangu amekufa tu hivyo. Mama yangu amekufa. Daktari, rafiki yangu amekufa. Ningejua jana nisingeondoka hapa, ningekaa naye mpaka mwisho. Ndio maana alikuwa ananifukuza, alikuwa ananifukuza kwa sababu alikuwa anataka niondoke nisimuone. Daktari, sielewi, sielewi daktari.
Mwangalia huyu mwanamke, tunakudai tena, tunakudai pesa nyingi kama nini. Umekaa hapo yaani kama vile ni mtu ambaye ni manager anasubiria sijui pesa kutoka wapi, kumbe mwizi kabisa wewe. Hulipi pesa za watu. Watu tunatanga na njia kutafuta pesa, tunaweka kwenye vikoba, na nyinyi wezi majambazi wakubwa mnakimbia na pesa zetu. Sasa kwa taarifa yako, nitaenda kuambia wala hata umwi, wewe ni mzima, sema tu unaigiza. Hiyo benki inadaiwa huko, unakuja kukita kita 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 kita, tunakudai wewe kama nani? Ni vipesa gani ambavyo umeweka huko? Nani ambaye ajui wewe Erika unawekaga pesa za maandazi? Ndio nimechanganyikiwa tena, naona kamsukule kamesimama mbele yangu. Sije ukaniletee balaa na laana za kwenu huko. Pesa pesa tu kijizi kiji, unaniita mimi mwizi? Nilikuja kuvunja nyumbani kwako na kukuibia. Unawenda wazimu nini wewe? Toka nyumbani kwangu mwanga we. Hata kama ni senti moja, hata kama ni senti moja ni ya kwangu. Nilivunja mgongo, nikainua mgongo juu, nikaweza kupata hiyo pesa. Nimekuja kuweka kwenye vikoba. Nashangaa mwanamke mmoja amekimbia naye, alafu eti wanasema ni kichaa, ni mwenda wazimu, mfanye kwenda kumwona. Kumbe mtu mwenyewe ni mzima. Mwenda wazimu anajipaka kama mafuta na kung'aa. Mwenda wazimu anakuwa amevaa manguo mazuri, sungekuwa unatembea uchi wa mnyama. Ng'ombe kabisa wewe, mwizi, tapiga nduru hapa. Yaani wewe ni mtu uliyechanganyikiwa, ni mtu uliyechanganyikiwa. Unasubiri nini usipige hiyo nduru? Piga hiyo nduru nije nikate huo mdomo kabisa. Toka nyumbani kwangu, mwangalie kwanza. Unashindwa kukaa na kuweza kukaa na huyo mtoto wako ukaweza hata kumlea vizuri. Unakuja kukaa mimi mfanya biashara, biashara zangu zimeweza kukataa, ndio hapo unakuja kunipigia kelele. Vipesa vyenu nitawapa kwanza. Vipesa gani? Vipesa vya kununua mandazi, kitochi cha mbege, ndo unataka kuniambia hapa una pesa?
Ninachotaka kujua, shemeji yako iko wapi? Kwa sababu nikipiga simu zangu hashiki.
Alafu nimemwambia kwamba nakuja, hajibu hata meseji zangu. Kuna tatizo gani hapa? Shikamoo Darashida, karibu. Shemeji kwa kweli hajarejea tokea jana usiku, lakini alituma ujumbe kwamba hatorejea. Kwa hiyo mimi sijui ni wapi alipoelekea. Alifika tu nyumbani na kukoga, kavaa nguo na kuondoka. Sasa ukiniambia kwamba apokee simu mimi sielewi, kwa sababu yule ni mpenzi wako, mimi ni shemeji yangu tu. Kwa hiyo mimi siwezi kumuuliza maswali zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo Darashida, labda ukae hapa umsubiri.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba shemeji yako hajaja nyumbani tokea jana usiku? Yaani ameanza tabia kulala nje, hata tujaoana. Hivi huyu mwanaume ana akili timamu? Nitaka nimwambie kwamba mimi na Peter tayari tumeshaachana na tayari Peter ameshanipatia talaka yangu na amekubali kugawa sehemu ya duka lile ili na mimi niweze kupata chochote kitu, lakini simpati. Ehe, ulisikia akiongea na mtu yoyote kwenye simu ama kuna mtu yoyote ambaye alikuja kumfata? Na sio kawaida yake Daudi kuweza kuja nyumbani na kuondoka.
Mimi sijui Darashida, mimi kazi yangu ni kupika, kudeki, kuosha vyombo, na nilikuwa simfuatilii mazungumzo yake anayoyafanya. Kwa hiyo sielewi ni wapi ambapo atakuwa ameenda. Mimi nadhani ungemsubiri uweze kuongea naye, lakini Darashida, kuwa makini. Mimi nimeshakwambia huyu shemeji mimi simuelewi, angalia usije ukajuta baadaye. Haya Darashida, sema nikupikie kitu gani mama mwenye nyumba uweze kula?
Kuna kitu ambacho unakijua ambacho mimi sikifahamu? Ni bora ukaniambia.
Hapana Darashida, mimi nimesema tu kuwa makini.